Upana wake sawa na mbingu na ardhi. Ajaban, maajabu yaliyoje kwako wewe nabii wa Kiarabu. Fa aina an-naru aidan, ikiwa pepo ukubwa wake umechukua sawa na mbingu na ardhi, sasa moto utakuwa wapi hapa? Moto hamna tena, si mbingu yote upana wake marefu yake na ardhi, si ndio pepo? Ikiwa ukubwa wa pepo sawa na mbingu na ardhi, sasa moto hapa uko wapi? Barua imeanza hivyo moja kwa moja na challenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, fa aina al-lailu idha jaa an-nahar. Wasomi umeelewa hapa, takbir. Akasema subhanallah, sasa usiku unakwendaga wapi sasa mchana unapokuja? Ina maana tunapokuwa tuna mchana, usiku hamna tena. Yule bwana pakuandikia ana akachukua akaandika kwenye upanga wake ta, ta, ta. Mtume anaangalia anaandika nini huyu, asisahau. Kataja neno la usiku, al-layl. Kisha Mtume alipousoma akasema fakatabtu, anasema Mtume ya akha tanukh au at-tanukh, inna laka alaina haqqa. Kwanza bahati mbaya umenijia niko safarini, na sisi ni wakarimu, tunapaswa tukuandalie kila kitu katika safari. Kwa hiyo tuie radhi kwa mapungufu yetu, lakini hata hivyo nauliza katika masahaba zangu, nani atampa nguo? Uthman akasema mimi nitampa nguo ya thamani avae. Yani aanze kupokelewa na masahaba. Lakini swali la pili akasema, swali la pili Mtume akamwambia nashukuru kiongozi wako kitabu changu kimemfikia na amekisoma, na ndio maana akaniandikia barua. Ataendelea kuwa mtu wa kheri muda wa kuwa ataitikia uwito. Yule bwana akaandika neno la kitabu, kakumbuka kitabu chake Mtume, sio? Tuko pamoja? Kakumbuka kitabu chake. Imebaki jambo la ngapi? La mwisho. Mgongoni ana muhuri wa utume, tena mtume wa mwisho. Hapa ndugu zangu, ngoma ni nzito. Wamejisemea watoto wa mjini hapa, mziki ni mnene. Utamvua mtume nguo? Unaweza kumvua nguo? Kisha mtume akasema atokee mtu aende naye nyumbani kwake, apate maji akoge, ale chakula. Jamaa akasema mimi nimeambiwa matatu. La kwanza hapo hapo kalitaja usiku. Wakati gani kataja usiku? Subhanallah, ananiuliza eti ukubwa wa pepo sawa na upana wa mbingu na ardhi. Ikiwa pepo kubwa kiasi hicho, basi hakuna moto, hakuna space ya kukaa moto. Mtume akasema subhanallah, fa aina an-naharu idhan idha jaa al-layl. Sasa mchana utakapoingia usiku unaenda wapi sasa? Akaandika neno la usiku, kalisikia neno la usiku. Jambo la pili, kitabu changu nashukuru amekipokea na amenirejeshea, ingawa sio majibu ya kukubali Uislamu. Fulani kasilimu, fulani kasilimu, Kisra akachana chana kitabu changu, angalau yeye kaniletea majibu mazuri, yani majibu ya heshima. Akaandika nimesikia neno la kitabu, amekumbuka kitabu chake alichokiandika. Sasa neno la mwisho, wakati anaondoka na yule mgeni wake, yule mwenyeji wake aliyomchukua, si amechukuliwa anapelekwa nyumbani akale na nini, amechukua hatua kadhaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita. Falamma akhadhahu sahibuhu da'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faj'atan wa qala, Mtume ghafla tahamaki akamwita akamwambia njoo, ya akha Tanukh au Tanukh, njoo.
Hebu rudi kidogo. Tayari mtume amekwisha pokea wahi, jamaa anatafuta chapa nini? Muhuri wa utume. Akasema labbaik, akamwambia aqbil, sogea. Falamma aqbal, alipomsogelea, naomba nigeuke kidogo kwa ridhaa ya mashekhe. Alipomsogelea, wallahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahra, mtume akampa mgongo. Manake najua umepewa kibarua cha mwisho kigumu cha kunichunguza mie mtume na muhuri khatam annabiyin, ipo hiyo. Waharaka ridaahu, kisha akaidondosha nguo yake. Jamaa anapata bahati ya kuona mgongo wa Mtume Muhammad, mabega ya Mtume Muhammad. Kisha waqala ndhur ila huna, akamwambia tazama huko nyuma. Wamdi ila sahibik, umeshaona, nenda sasa kampashe wa Kisra hayo aliyokutuma. Ndugu zangu, Kisra alipofikishiwa, alipopokea kitabu tu, aliposomewa kataja usiku, nimeandika kwenye upanga huu hapa, akakumbuka kitabu chake, nikaandika. Ngoma ilikuwa nzito kwenye kumchunguza, nitamchunguza vipi? Ana majeshi, ana watu wanamtukuza. Lakini cha ajabu mwenyewe kagundua kama mimi natafuta kitu kutoka kwake, akadondosha izari yake, nikaona mimi kwenye bega lake ana muhuri umeandikwa nabii wa mwisho sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Kaisar akasikitika sana, akaumia sana kupita maelezo, akasema hiyo ndio pepo, lakini sasa nimeona kilichomkuta mwenzangu, askofu mkuu kamalizwa. Mie hapa nikisema baada ya kusilimu hapa mimi nakosa ufalme wote, dunia yote iko kwangu. Yaani kama Biden sasa hivi asilimu, so wanamng'oa Marekani. Sasa akakompea baina ya janna ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi, akakompea baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu alionao, ufalme wake, nusu ya dunia iko chini yake, Ulaya yote ni ya kwake, majeshi yake, anasujudiwa, yeye ndo kiongozi wa Waroma, ni top manyota, ana pawa kubwa katika dunia, na mpaka leo Waroma wana nguvu kubwa katika dunia hii. Akasema nakubali ni mtume, lakini sitomfuata. Heraklu Kaisar, kwa mukhtasari wa hali ya juu, hivi ndivyo ilivyokuwa mwisho wake. Hakuweza kusilimu maskini, na imekula kwake. Mahallu shahid, alitamani angelikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angeosha nyayo zako. Wallahi hakumuona na hakusoma mengi kutoka kwake, kasoma tu zile ishara na alama za nabii wa mwisho kupitia vitabu vya kale na elimu ya ukuhani aliyokuwa nao wakati huo. Mimi na wewe leo tumesoma Qur'ani kadri ya uwezo wetu, sunna tumezisoma kadri ya uwezo wetu, na mtume bado hana thamani kwetu, na mtume bado si chochote si lolote mbele yetu. Tunaasi amri yake, tunaacha maamrisho yake na maagizo yake, hatujipambi na mwenendo wake na sunna zake, hatuishi na akhlaqi zake. Ndugu zangu, haya ndiyo Allah aliyonijalia pale nilipopatia taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza au kuchapia ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu aliyokamilika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.